Bana wakiwakilisha Kenya katika mchezo huo wa netiboli kimataifa. Wanaanzia katika michezo hiyo ya shule za upili. Tuangazie shule nyingine ambayo inajizatiti zaidi katika soka la wanawake, ni shule ya wasichana ya Magina kutoka kaunti ya Homa Bay. Wamesema kwamba bwana wao wanaendea taji la ukanda wa Nyanza. Hii ni baada ya kuwaangusha Hawako Bala katika fainali kiasi cha kuibuka mabingwa wa kaunti ya Homa Bay. Wanajiandaa vipi kwa michezo hiyo ya ukanda wa Nyanza? Radhi kidogo, tutakuwa tunarejea kuangazia taarifa hiyo, tuone mambo yako vipi wakati tu wanapangapanga mambo yawe sawa. Haya, tuangazie timu sasa ya taifa ya wanawake wasiozidi umri wa miaka 17. Nazungumzia Junior Starlets ambao wapo Afrika Kusini kule. Wanasema kwamba kwa huko wameenda tu na lengo moja, lengo la kurejea nyumbani na ushindi. Hii ni kusaka tiketi hasa ya kufuzu katika kombe la dunia la wale chipukizi wasichana wasiozidi umri wa miaka 17 litakaloandaliwa kule Morocco. Na humu ndani bwana, wachezaji wakiongozwa naye Faith Boke bwana, wamesema kwamba liwe liwalo, lazima waelekee kule Morocco kwa mara ya pili wakiwakilisha Kenya katika kombe la dunia. Tuwasikize.
Kufiti, kila mtu anatry kupush. Watu wengi wamekuwa off season but now ndo tumerudi na kila mtu anajisukuma fiti. Tuna hope by the day tunaanza AFCON yetu kila mtu atakuwa ako ready for it. Ukiangalia most wachezaji wako hapa ni first time yao kwenda huko, wengi wao, na kila mtu ako tu na zile hope za kurudi home na cup, cause hiyo ndo kitu tuna prepare kwenda kufanya na yeah, tunajua tutarudi nayo inshallah.
Training imekuwa poa so far tangu tuingie camp. Watu wanajipush vizuri cause tunajua task iko ahead. Okay, sisi kama team na pia na technical bench yetu, kenye tunataka ni kufika semi so that we can play in the World Cup. Yeah.
Ile taarifa yetu ya hasa michezo ya shule za upili.